Hospitali ya Molo pale. Tukiendelea na taarifa zaidi, mkewe naibu wa rais Rigathi Gachagua, mhubiri Dorcas Rigathi alizuru katika maeneo tofauti ambayo anaoshuhudia uraibu wa mihadarati katika kaunti ya Mombasa. Wakati wa ziara yake alitangamana na waraibu wa dawa za kulevya kwenye maficho yao eneo la Shimanzi, huku akiahidi kuwaweka wote waliohiari kwenye mpango wa kujirekebisha. Mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, amewahimiza waraibu wote kukomesha matumizi ya mihadarati na kujirekebisha. Wawili hao vilevile walizuru kituo cha kujirekebisha cha Miritini ambapo mkewe Gachagua alisema kwamba atashirikiana na kukikarabati kituo hicho.
Angalia, mi naona future ya Kenya hapa tu. Unajua watu wengi wakiangalia tu wanaona nothing. Mi nikiangalia naona the future. Ni vile tu hamuna ile kandarasi. Kama mkipatiwa majobu si mtafanya? Na mimi nikiangalia hawa ni baba ama ni mandugu, na saa ingine tunasahau.
Kazi na vitambulisho.
Ijapokuwa tu sisi Mungu alituinua, tungekuwa hapa tu. Kwa hivyo hakuna tofauti yenu na sisi.
Naam, kutoka eneo la Mombasa tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambako washikadau katika masuala ya sheria.